Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania ambacho kimekuwa kikigusa maendeleo, maisha ya Mtanzania kila siku. Na leo hii basi tunakunja jamvi katika mfululizo wa mada mbalimbali zinazomgusa Mtanzania katika maisha yake na maendeleo ya kila siku. Na mada hii ni katiba. Jina langu ni Hoyce Temu. Ungana nami tuendelee katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Katika mfululizo wa kuona maoni ya wananchi juu ya marekebisho ya katiba, tuliweza kujionea ni kwa jinsi gani umma wa Tanzania usivyofahamu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiasi kwamba takwimu zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya wananchi hawafahamu sheria, hata taratibu za kuishi, na hata kufikia kuvunja sheria kwa kutokujua yafaayo na yasiyofaa. Ubadhilifu, uonevu ukidhihirika baina ya jamii ambapo kutokuijua katiba watu wanapoteza haki zao za msingi. Pia tuliweza kujionea ni kwa kiasi gani kazi ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi itagubikwa na changamoto zitakazohitaji weledi maalum utakaoweza kuleta tija na ufanisi stahiki. Yaani, ili kupata maoni ya msingi, serikali haina budi kutathmini na kulifanyia kazi suala la uelewa wa katiba kwa watoa maoni na mapendekezo kuelekea maboresho ya katiba. Hii itawasaidia Watanzania kujua nini wanastahili kutoa pindi watakapofuatwa kwa ajili ya maoni, na pia wajulishwe manufaa ya hayo maoni watakayoyachangia. Zaidi ya hapo, hii itasaidia walau kufikia lile lengo mahususi la kuboresha katiba. Mtazamaji wa Channel 10, kamera yetu ya Mimi na Tanzania iliweza kuwatembelea wadau, wanazuoni ambao katika weledi wa taaluma ili haswa kuelewa uelewa wao kuhusu katiba. Na haya ni baadhi tu ya maoni ya wanazuoni hawa wenye weledi katika swala zima la taaluma.
Ya, mi nafikiri kimataifa kuna tofauti kubwa sana na jinsi ambavyo taratibu tulioweka sisi kama taifa changa, na ukizingatia kwamba hii tume ya kuratibu maoni kiutaratibu ni kwamba rais akishateua ile tume inatakiwa ithibitishwe na bunge. Na kishathibitishwa na bunge, hata ile hadidu rejea, kitu kinaitwa hadidu rejea, ambacho anakitengeneza rais peke yake kwamba mtafanya moja mbili tatu, si utaratibu wa kawaida. Inatakiwa hadidu rejea si tu itengenezwe na bunge na mimi na president, bali itengenezwe kwa kushirikiana na watu wa aina mbalimbali. Lakini utaratibu wa hapa ni kwamba rais akishateua tume ya kuratibu maoni ya katiba, ni kwamba hakuna haja ya kuthibitishwa na ile bunge, lakini wenzetu wanapitia mlolongo wote huo. Lakini kimataifa zaidi, nafikiri utaratibu umeboreshwa zaidi kiasi kwamba ile tume ya kuratibu maoni ya katiba inapofikia katika ngazi za chini kabisa, kuna kitu kinachoitwa National Constitutional Conference au convention.
Kazi yake ile ni kwamba wanapoenda katika ngazi ya chini, si kila mwananchi yoyote atashiriki kwenye utaratibu wa kutunga katiba. Hapana. Inafahamika kwamba kuna watu ambao wanauelewa chini sana, hiyo kitu inafahamika. Na kwa sababu inafahamika, basi wale wananchi husika watakuwa na jukumu la kuteua wawakilishi wao kwa kuzingatia makundi maalum. Tunapozungumzia makundi maalum ni kwamba wanazingatia jinsia, wanasema kama kuna walemavu, makundi ya walemavu, makundi ya wanawake, makundi ya vijana, makundi ya watoto, na wafanyakazi, wafanyabiashara na watu wa aina mbalimbali. Wale wanaochaguliwa wanakuwa na kiwango fulani cha uelewa, ambao ni wawakilishi wa wananchi wa kawaida, ambao wale wanawekwa mahali husika, wanapewa mafunzo maalum namna gani ambavyo wanaweza wakawakilisha wananchi wao kutoa maoni kwa ajili ya kuchangia katika katiba hiyo mpya. Wanawekwa mahali kwa siku kadhaa ambazo wanafundishwa, lakini wanarudi sehemu zao, wanakuwa ndo chombo kikuu cha kuratibu maoni ya katiba katika mazingira yale. Nafikiri mwenzangu alishasema kwamba unakuta mtu umevaa suti saa nyingine mpaka watu wanakuogopa, lakini ukiwa na mwenzako wa kawaida, mwenzako wa kawaida ambaye ameshafundishwa, ameelewa, inakuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kuchangia. Nafikiri wenzetu wana kitu kizuri hicho ambacho hata sisi kiutaratibu inabidi tukifanye, lakini labda kwa sababu ya gharama, kwa sababu ya ukosefu wa fedha, basi nafikiri hicho kitu kinaweza ikashinda kufanyika. Lakini hata hapa tume ni wajibu wake kwamba itoe elimu. Ni wajibu wa tume kutoa elimu kwa watu wa kawaida kuhusu yani swala zima la uelewa kuhusu katiba. Lakini tume yenyewe ni chache, kwa uchache wao si rahisi kuzunguka Tanzania nzima kutoa elimu ya maoni ya katiba. Ndio kuna wadau mbalimbali ambao wana michango yao, lakini sio rasmi, sio chombo rasmi ambacho kimewekwa na rais kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu katiba mpya.
Labda niseme katiba ndio sheria mama, ndio kitabu kikuu kabisa, sheria kuu ambayo inatupa mwongozo na inawapa mwongozo viongozi wetu namna gani waiongoze nchi yetu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni muhimu, ni kama kwa muumini labda wa Kiislamu ambavyo ilivyo msahafu au muumini wa Kikristo ambavyo ilivyo Biblia. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni cha muhimu, kinatoa mwongozo namna nchi ambavyo inaweza ikaongozwa, kati ya ina mahusiano kati ya watawaliwa na wale wanaowatawala. Hicho ndo swala la msingi zaidi kuhusu katiba. Na labda kwa katiba ya sasa niseme mambo ambayo mimi binafsi nimeyaona ambayo nadhani yanahitaji labda kufanyiwa marekebisho katiba ya sasa ilivyo. Katiba ya sasa imetoa mamlaka makubwa sana kwa kiongozi mmoja wa nchi ambaye ni rais, ambaye anateua viongozi walio wengi katika serikali, katika mihimili ya serikali, mawaziri anateua yeye, na labda hususan kitu ambacho kimekuwa ni mtambuka, ni shida ambayo imekuwa ikijitokeza pia, yeye ndiye anayemteua mtu ambaye anaiongoza ile tume ya uchaguzi, jambo ambalo kwa sasa hivi kwa mfumo wa vyama vingi limeleta watu kutoaminiana, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mtawala anapokuteua wewe ukaongoza tume labda ya uchaguzi, na inapokuwa mtawala yule tena anagombea katika ule uchaguzi, basi watu wengine katika ubinadamu wao wanakosa imani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviona, na sheria za masuala ya ardhi hasa katika miaka ya hivi karibuni tumekuta kwamba wananchi ambao ni wenye haki kabisa katika ardhi wanapokonywa ardhi na ardhi yao kupewa watu wageni. Kwa hiyo wananchi wanakuwa hawana usalama kwenye masuala ya ardhi. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vitatakiwa viangaliwe zaidi katika uundwaji wa katiba mpya.
Na mimi naamini katika vijiji lazima kunakuwa na mtu ambaye anauelewa, lakini nadhani serikali labda ingeliangalia hilo, kuweka kampeni ya muda fulani, kujipa muda wa kuelimisha zaidi watu kwenye ngazi ya kijiji. Kuna mikutano ya vijiji inakuwepo, basi wanapofanya mikutano ya vijiji kuweko na katiba, mtu anatoa elimu angalau awaelimishe, awapitishe kwenye mambo ya msingi yaliyoko kwenye katiba iliyopo na nini watarajie na nini wangependa kwenye katiba hiyo. Halafu ikiwezekana basi ateuliwe mtu, watu wachache ambao wanaweza wanauelewa zaidi wa kwenda kuwasilisha yale maoni ya walio wengi kuliko ilivyo sasa ambavyo kila mtu atataka kitu kiwekwe. Tukumbuke kwamba katiba ina mipaka, yani huwezi ukaweka kila kitu katika katiba. Kuna mambo tu ya msingi ambayo yanatakiwa yawekwe kwenye katiba na mengine ambayo yanabaki kwenye sheria ndogo ndogo labda za halmashauri au nini. Kwa hiyo nadhani ni vyema bado elimu itolewe, tujipe muda tutoe kwanza elimu. Nadhani zoezi zima linaenda kwa kasi mno, na hivyo tusipokuwa makini tutawaacha watu wengine nyuma. Kuna watu hawaelewi kitu. Tukipeleka hivi itakuwa ni mfumo ambao umefanyika, utaona ni mchakato ambao umefanyika, lakini umefanyika tu yani kutimiza wajibu kwamba ionekane na wananchi walishiriki wakati hawajashiriki. Kwa hiyo hilo pia tuliangalie, kama wananchi wetu hawajui, tutafute muda tuwaelimishe zaidi ili wajue kilichomo kwenye katiba ya sasa kabla hawajaanza kutoa maoni kwenye hii tume ambayo inatarajia kupita. Muda hautoshi. Ninafahamu kabisa kwamba hili swala la mchakato mzima wa katiba unapelekwa kwa kasi sana sana kutokana na kero kubwa ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye uchaguzi. Watu wengi wangependa labda katiba mpya ipatikane kabla ya uchaguzi kwa kufikiria kwamba tume ya uchaguzi ili iwe na mtu huru ambaye hapendekezwi na rais, lakini nadhani tukipeleka zaidi kisiasa hatutafika, tutakuwa tumewanyima haki wananchi ambao ndio msingi kabisa wa hii katiba. Mimi nadhani kama ingewezekana, basi kama ni swala la tume huru ya uchaguzi, basi iundwe kabla ya uchaguzi ujao, ili mchakato huu mwingine uende pole pole, lakini tume huru ya uchaguzi siwe kigezo cha sisi kulipeleka zoezi hili kwa kasi ambayo itawafanya wananchi wetu wakose fursa ya kuchangia kama ambavyo imekuwa siku za nyuma. Kwa hiyo nadhani muda ni mfupi mno, hautoshi, tutawacha watu walio wengi nyuma. Ninajua watu wengi concern yao kubwa ni kwa, yani maono yao mengi ni kwa ajili ya mchakato kuhusiana na uchaguzi, kwamba kabla ya uchaguzi ujao. Lakini je, tujiulize, je, hiyo ndo kigezo cha kufanya tufanye vitu upesi upesi, au labda kuna namna nyingine ambayo tungeweza kutatua hilo swala la uchaguzi huru na wa haki kwa kufanya kitu kingine, wakati tukiendelea na mchakato wa katiba mpya kwa polepole, kwa kasi ile ambayo itaweza kujumuisha maoni ya watu ambao wanauelewa zaidi.
Mpenzi mtazamaji, wataalamu hao hawakuishia hapo tu katika kutoa maoni yao kuhusu katiba, bali walizungumzia uundwaji wa kamati hii ya kutengeneza na kurekebisha katiba mpya. Tuwasikilize.
Mimi kwa kweli naona kwa tume na uchache wake na wingi wa Watanzania na ukubwa wa nchi ulivyo, kwa kweli swala la uwakilishi ni la msingi sana. Swala la uwakilishi ni la msingi sana, kwamba angalau katika majimbo yetu tukiwa na uwakilishi mzuri mzuri, kwa maana kwamba kila mtu awakilishwe, yaani kwamba kila kada, kila mtu awakilishwe, kwamba iundwe timu ambayo sio kubwa sana, lakini hata kama ikiwa watu 700 kwa mfano kutoka kwenye jimbo, tuseme 10% ya jimbo, lakini ile 10% iwe na mchanganyiko wa watu ambao unawakilisha karibu kila mtu. Tume itawapa mafunzo maalum ya namna gani katiba ilivyo, nini changamoto za katiba ya sasa hivi, na kama tume wenyewe kwamba hata wao wanasema kwamba haitakiwi tume bias, kwamba ilenge katika mlengo fulani, lakini mimi nafikiri ku highlight mambo ambayo Yaani mambo ambayo yanapeleka nchi pabaya, mimi sioni kama ni kitu kibaya. Kuhighlight hata mambo 10 ambayo labda bado yanaipeleka nchi pabaya na kuwapa watu sasa wa kwamba mambo ni ya sasa tufanye nini, na sio kitu kibaya. Yeah. Sasa kama sio kwamba mapungufu ya tume ndio hayo. Mimi tume ninavyoitazama iko sawa, ziko figure ambazo ni nzuri, literate figures kama majaji nani, lakini ukiangalia chembe chembe za ndani ni nini? Ni CCM. Hata leo ukisababisha mheshimiwa mwenyekiti wa tume ukamwambia kwenye next election ni nani ambao na prefer au chama na prefer kirule, atakwambia ni CCM. Na hawezi kusema otherwise. Kwa hiyo atakuwa bado kuna interest za kichama. Lakini natakiwa kama tume ingekuwa neutral ambayo inathibitishwa na bunge, inakuwa na mchanganyiko wa watu ambako wana highlight kwamba jamani, katika mambo ambayo yanapeleka nchi pabaya ni 1 2 3. Na sio kwamba jamani watu hawajui sana, watu wengine wa chini kabisa hawajui. Pia kuna level fulani ya watu wanaelewa, lakini mambo zaidi ambayo wanaelewa ni masuala tu ya kisiasa. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni tume ingefanya kwamba iwe na wawakilishi wachache katika jimbo, ameweza kuwajengea uwezo wa namna gani ambayo katiba sasa hivi ilivyo na mapungufu yake, na sasa waanzishe mjadala, lakini baada ya kuwajengea, yani sio kutaka watoe kabla hawajaelewa, hapana. Wafundishwe wakae sehemu hata wiki moja, wakae mahali wafundishwe katiba mpya ni nini, I mean, katiba sasa hivi mapungufu yake na ni mambo gani makubwa ya kitaifa ambayo nafikiri kwamba katiba sasa hivi tulionayo inapeleka nchi pabaya, na kuchukua maoni yao. Mimi nafikiri ndio la msingi sana.
Mimi nadhani kazi iliyo mbele yao kwanza ni kubwa kuliko tume yenyewe. Kwa hiyo tume na watu wachache sana ukizingatia ukubwa wa nchi. Tume ni watu ni wachache sana, lakini pia labda niseme imenisikitisha kwamba hamna vijana. Wamechukuliwa watu wazima tu, watu ambao umri wao kidogo umekwenda, ni vijana wa zamani tuwaite. Kwa hiyo vijana wa sasa hamna, hawapo kwenye hiyo tume. Lakini vile vile mimi nimeona jinsia kama haijazingatiwa, nimeona kwamba wanawake pia kama ni wachache sana kulinganisha na ukubwa wa tume yenyewe. Kwa hiyo sasa sijajua ni kwa nini. Lakini vile vile niliona kwamba pia kulikuwa na watu ambao wengine ni wabunge. Sasa inanipa wasiwasi, je, mtu huyu anawezaje kufanya kazi, akafanya kazi ya kwenda kukusanya maoni na vikao vya bunge? Je, wananchi atawawakilisha saa ngapi? Hiyo pia imenipa wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo mimi ndo mtazamo wangu, naona tume kwanza ni ndogo kulinganisha na ukubwa wa nchi, na naona jinsia, uwiano wa kijinsia ni mdogo. Lakini la tatu pia vijana hamna. Mimi nadhani kwanza wana kazi ngumu, itabidi wajishushe kwa sababu ile tume imeundwa na watu ambao ni wasomi. Kwa hiyo itabidi wajishushe kwenye maisha kabisa ya mwananchi wa kawaida, waache usomi, waweke pembeni usomi, degree na nini ziwekwe kando. Lakini pia hata muonekano wao, unajua mwananchi wa kawaida ukienda umevaa suti na nini tayari umemtisha, naona huyu sio mwenzangu, anakosa yani ule umakini, yani kuna hofu fulani kwamba huyu nayeongea naye anajua sana, mimi nitaongea nini. Kwa hiyo mimi nadhani itabidi washirikiane zaidi na viongozi wa ngazi za chini. Viongozi wa ngazi za chini kabisa, hata ikibidi mjumbe wa nyumba kumi kumi, na muda mwingi itabidi watumie kuwaelimisha kwanza wananchi wajue hata hiyo katiba basi iliyopita kabla hawajaomba, na waelezwe kabisa katiba ni nini na umuhimu wake. Kwa hiyo wana kazi kubwa iliyo mbele yao, na ni pamoja na kutoa kwanza, uelimishe mtu aelewe kile kilichopo, uelimishe umuhimu wa hicho kinachokuja na manufaa yake, Na vipi kitamsaidia yeye kama mwananchi wa kawaida kukabiliana na maisha na makali ya maisha. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto waliokuwa nayo. Ni lazima wawe tayari kujishusha na ni lazima wawe tayari kuwa wavumilivu, kwa sababu wakati mwingine vitu havitaenda. Ndio maana ninachelea sana na hilo swala la muda, kwa sababu nachelea kwamba hii kazi inaweza ikachukua muda mrefu zaidi ambao ule umeahidiwa. Na hiyo nahofia tena pia, ukimwahidi mtu kitu alafu kisipofikia malengo, pia uvumilivu watu wengine wanaweza akashindwa. Kwa hiyo hiyo yote na natoa kama angalizo. Kwa hiyo mimi nadhani itabidi washuke kabisa katika level ya mwisho na washirikiane na viongozi wa ngazi ya chini ya mitaa, ya vijiji, ili kuona namna gani watalifanya hilo zoezi. Lakini zaidi hapo sina hofu kwamba wale watu hawajui wanachofanya. Wasiwasi wangu tu kwamba ile gap ya elimu kati ya wale wanaokwenda na hao watu, jinsi ya kuwasiliana na mtu ambaye hana elimu, mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida na mtu aliyesoma sana, ni lazima waondoe hiyo tofauti. Kwanza mimi ningewashauri watoe kwanza kabla ya wote hii tume, kwa sababu imeshatangazwa kwamba inakuja, na washauri wajitahidi, hata wachange. Najua hali ni ngumu, labda wachange, hata wanunue katiba, waipitie katiba ya sasa ya Kiswahili, waone kilichomo, alafu wakae kama kikundi, waorodheshe mahitaji yao na shida zao, halafu wamtafute mmoja ambaye anaweza kuwa na uelewa zaidi, awasaidie kuwasilisha yale maoni yao. Ninaamini itawasaidia zaidi kuliko tu kujibu ukiwa hujui kitu. Hiyo nayo ni hasara, ila wajue kwamba hili zoezi ni la muhimu, ni kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya vizazi vijavyo. Hicho ndo wanachotakiwa, wasipuuzie zoezi, watambue kwamba ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Watoto na wajukuu zao wanaweza kuishi maisha mazuri au mabaya iwapo tu hawatafanya hili zoezi vile ambavyo inatakiwa. Ndio maoni yangu.
Mtazamaji, ili Watanzania tuweze kuwa na ustawi bora wa kiuchumi, kisiasa na hata maendeleo ya jamii, hatuna budi kuwa na miongozo bora iliyowekwa wazi. Na bila shaka, katiba ndiyo nguzo mwafaka. Suala la maboresho ya katiba halina budi kufanyika kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Kwa maana hii, wewe Mtanzania unapaswa kushiriki ipasavyo ili asiwepo hata mmoja atakayebaki na dukuduku. Fursa hii ni yako. Hivyo kushiriki ni wajibu wa kila Mtanzania na si vyema kuipoteza haki hii mahususi. Mtazamaji wa Channel 10, kipindi hewani ni Mimi na Tanzania, na sasa tunafikia tamati ya kipindi hiki. Lakini kwa wale wanaojiunga kwa sasa, ni kukumbusha tu kwamba kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vinavyohusu katiba. Na katiba tunaelewa kwamba tayari mchakato umekwisha anza. Na leo hii basi ni kipindi sehemu ya 3 kuhusu katiba. Tumewasikia weledi wasomi katika taaluma mbalimbali wakizungumzia suala zima la katiba, mchakato na jinsi wanavyotaka kupendekeza mapendekezo yao kusudi wale wanakamati waliochaguliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete waweze kukusanya maoni inavyopaswa. Na kama umefuatilia kipindi hiki, umemuona mmoja wa wanataaluma hawa ambaye ni Rose Malongo kutoka kituo cha Legal and Human Rights kilichoko pale Kijitonyama. Ameweza kuzungumzia tu kidogo kwamba jamani, wale wanakamati, pamoja na kwamba tunajua ni wasomi, tunajua wana uwezo wowote, wamepatiwa hata magari tumesikia, lakini saa nyingine ikifika wakati fulani tumeambiwa nini? Wajishushe. Unakwenda kumhoji mtu Kariakoo, unakwenda kumhoji mtu katika soko la samaki Feri, unakwenda kumhoji mtu Pemba, unakuwa umevaa tai, unakuwa umevaa suti, umeshushwa na gari kubwa pale. Mtu amekaa Pemba, maskini ya Mungu, hata chakula chake cha mchana hajui anapatia wapi. Kwa hiyo Watanzania wengine wanakuwa na woga. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya maombi ya Watu wa mada yetu kwa siku ya leo wanasema wale wanaokusanya maoni mjishushe. Kwa hiyo labda hili ni moja tu ambalo tunaweza tukawapa ujumbe huu muondoke nao mnapoendelea kwenda kukusanya maoni. Kipindi cha Mimi na Tanzania kupitia Channel 10 tunachukua fursa hii kuwatakia kila laheri wale walioteuliwa kuwa kama sauti zetu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaamini mtafanya vyema kutuletea maoni na kuleta katiba inayoweza kufanya kazi katika nchi hii na kuleta maendeleo, sio kwa nchi tu, kwa Mtanzania. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Ukitaka kutoa maoni yako ni mimi Hoi Stem, tembelea katika tovuti yetu ya www.miminatanzania.co.tz. Unaweza kupata maoni yako, unaweza kupitia kuangalia vipindi vingine kama ulishindwa kuangalia vipindi muda uliopita. Tuna Facebook yetu na Twitter, tupe maoni yako. Vile vile kuna sehemu ya kutoa maoni yako. Endelea kuwa nasi. Nashukuru sana kwa kuendelea kusikiza vipindi vyetu vya Mimi na Tanzania na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya Channel 10, kilicho bora kabisa.